Naam bwana, tunafahamu ya kwamba kocha wa klabu ya Yanga Profesa NASREDEEN NABI hivi karibuni kama hajaonekana kwenye michezo miwili. Mchezo wake wa kwanza ambao hajaonekana ni ule mchezo ambao Yanga alikwenda kucheza na klabu ya TP Englebert Mazembe kule nchini Kongo. Mchezo ambao Yanga walibuka na ushindi. Profesa Nabi hakuonekana, na mchezo wa pili ni jana ambapo mchezo wa Azam Federation Cup ulipopigwa pale kwenye dimba la Chamazi, kocha NASREDEEN NABI hakuonekana. Maneno yakawa ni mengi, Nabi yupo wapi? Lakini taarifa zaidi zikasemekana kwamba Nabi yupo kwenye mazungumzo, anatakiwa na bosi wa TP Mazembe Englebert. Hapa tunachokifanya sasa hivi tunakwenda kuzungumza na Nyami Simba. Nyami Simba yeye anasema historia hii ama taarifa hii anaifahamu MC Petit. Yeye atakwenda kutuambia kile kinagaubaga anachofahamu kuhusiana na hii story.
Kwamba taarifa zilizokuwepo ni zina undani zaidi, lakini nilikuona vizuri zaidi ni mcheki MC Petit mwana ya Mboka. Huyu ni Mkongomani, anafahamu vizuri ili sakata lipoje. Ngoja tumcheki hapa, tusikie atazungumzaje. Petit.
Yo master.
Yes, uko hewani hapa. Nyundo Media, Nyundo TV iko live hapa. Tulikuwa kwenye interview, walikuwa wanataka kujua tetesi za kocha Nabi kutakiwa na Moses Katumbi wa TP Mazembe. Kwa hiyo walikuwa wanataka kujua ni tetesi ambazo zilikuwa zina ukweli au zilikuwa kuaje.
Hiyo ni tetesi ambayo ilisambaa sana Kongo, ilitembea sana, watu walikuwa wanaongelea juu ya hiyo.
Yes.
Na hata mazungumzo ilikuwa hivyo sana, umeona? Lakini baadaye watu wakabadili maamuzi.
Aha.
Wakaamua kumchukua aliyekuwa kocha wa zamani wa TP Msenegali Ndiaye.
Ah, okay.
Na sababu kuu ni kwamba Ndiaye alikuwa na kocha mzuri, ana uzoefu kwenye michuano ya kimataifa kuliko Nabi sasa.
Yes.
Nabi bado sana.
Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza kukosekana kwake kwenye hizi mechi mbili. Je, alikuwa anaonana na huyu papa au alikuwa na mazungumzo na huyu papa, alikuwa anataka kidogo akae awe vizuri ili aweze kuzungumza naye pasipokuwa na attention kwenye mechi?
Yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuwa Mazembe.
Kwamba kocha Nabi mwenyewe alikuwa anahitaji kwenda kuifundisha Mazembe.
Yeye mwenyewe anatamani. Leo hii wewe uitwe na timu ya Mazembe kutokea Yanga, timu ndogo.
Kweli.
Timu ndogo akatoa Mazembe.
Okay, kwa hiyo nafikiri CV zake hazijambeba kwenda kuifundisha Mazembe.
Hiyo kitu kwa sababu yeye na Ndiaye unamchukua nani? Wewe hapo ndo Katumbi.
Lazima umchukue kocha ambaye mwenye uzoefu na mechi za kimataifa.
Mwenye uzoefu na sio tu uzoefu, uwezo ya juu.
Yes.
Sasa huwezi kumlinganisha Nabi na Ndiaye. Kwa kama kumchukua Ndiaye ndio yuko pale amechukua.
Sawa sawa. Basi nafikiri tulikuwa tunataka kujua hilo, au Nyundo TV ilikuwa inataka kujua hilo. Nafikiri baadhi ya mashabiki wa mpira wa Tanzania watakuwa wamepata kitu kwamba hawa wenzetu wanasajili kocha kutokana na CV kubwa kwenye mechi za kimataifa, jinsi gani anavyoweza kushiriki na sio kwenye mechi za ligi kama hapa sisi kwetu. Kwa hiyo inahitaji tujifunze. Kuna funzo hapo MC Petit, au wewe hujaliona?
Ni kweli. Lazima uchukue mtu ambaye uwezo iko juu.
Sawa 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 sawa. Basi nikutakie Pasaka njema ndugu yangu. Usherekee vizuri.
Asante Na wewe pia Bwana Nyami pamoja na Nyundo Television.
Yes, poa brother.
Merci.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, ilikuwa ni live ya simu ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kutokuwepo kwa kocha NASREDEEN NABI kwa michezo miwili kwenye klabu ya Yanga. Taarifa zilikuwa zinasema kwamba anatakiwa na bosi wa klabu ya TP Englebert Mazembe. Kama ulivyoweza kusikia, MC Petit yeye ametudhihirishia kile kitu ambacho kilichopo. Turudi kwako Nyami.
Yes.
Nani huyu Profesa Nabi kwenda kwenye klabu ya, kama ingetokea kwamba Nyami nami Nabi anaelekea kwenye klabu ya TP Englebert Mazembe, Yanga ulikuwa unaiona wapi?
Nilikuwa naiona sehemu mbaya kidogo kwa sababu walikuwa wanatembelea nyota ya Nabi kwa muda mfupi. Baada ya Nabi kuondoka wangetembelea ile nyota kwa muda mfupi afu ingeenda kuyayuka. Ina maana wangemtafuta kocha mwingine angekuja na staili na mfumo tofauti na hata mazoea ya wachezaji, kwa sababu watu wanajua, wanashindwa kujua. Wachezaji pia wana mazoea na walimu wao. Kwa hiyo hata yale mazoea ya wachezaji wangeanza upya.
Unaelewa? Kwa hiyo ingekuwa ni kitu tofauti kwao Yanga, ingekuwa ni ajali kubwa sana kwao upande wao. Na washukuru Mungu kwa sababu Mazembe walikuwa wanamhitaji mtu mwenye CV nzuri, ambaye mwenye uzoefu na mechi za kimataifa. Na hii niwaambie hizi timu zetu za Simba na Yanga, unapomsajili mchezaji na kocha mkubwa mwenye CV nzuri, hakupi tu uzoefu wa mechi za kimataifa, bali hata wachezaji bora barani Afrika na wajua. Kwa hiyo itakuwa kuna uwepesi. Unajua kuna wachezaji bora ambao wana kiwango ambao wewe unaweza kuwa afford, yani unaweza kuwapata, na kuna wachezaji ambao ni ghali zaidi, unaelewa, ambao sasa hao wanaenda kwenye timu zile ambazo wanaitwa vikosi bora, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa Nabi kama angeenda Mazembe, Yanga ilikuwa inaenda kwenye kusuasua, unaelewa, yani ingekuwa ina wakati mgumu. Lakini wenzetu Mazembe wameangalia kitu kizuri zaidi upande wao. Hawajamwangalia Nabi anachezaje, ana uwezo gani, lakini wameangalia CV za kwenda kimataifa na wachezaji gani anawajua. Wenzetu wanaangalia vitu viwili. Timu kubwa inavyomchukua kocha inaangalia vitu viwili: uwezo wa kushiriki kwenye mechi kubwa za kimataifa za kimashindano, uwezo wa kuwajua wachezaji wa ndani ya hiyo ligi. Unaona, tukizungumzia CAF Champion, je, kocha Nabi anawajua wachezaji kwenye timu zote za Afrika hizi zinazoshiriki CAF Champion? Unaelewa? Anawajua, unaelewa? Na tukihitaji mchezaji mzuri, unaelewa, sio bora, tunahitaji mchezaji mzuri lakini sio bora, kwa sababu mchezaji bora ni ghali sana ambaye anakuja kwenye kikosi bora. Unaelewa, sisi tunahitaji mchezaji mzuri ambaye atatugea kitu. Je, Nabi ana uwezo wa kumtafuta? Au atabaki kuangalia tu pale Simba, atabaki kuangalia labda pale sehemu fulani? Lakini wenzetu wameangalia kocha ambaye ana uzoefu na game za Afrika, ana uzoefu na ligi kubwa za Afrika, na hicho Mazembe ndo alichokifanya. Na nilikuwa naona kabisa hata mechi ya mwisho anacheza na Yanga pale, Katumbi alikuwa anasikitika. Unaona inawezekaje? Yanga ni timu ambayo haina historia yote kwenye mashindano ya makubwa ya CAF. Unaelewa, leo anakuja kuweka historia nyingine kumfunga Mazembe ndani na nje, anachukua pointi 6. Kwa hiyo Katumbi mwenyewe hajafurahia na hakupenda hicho kitu. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri sasa anaenda kuimarisha kikosi chake na kujua nini anachokifanya na wachezaji wadogo wadogo wazuri, ambapo akipata kocha mzuri nafikiri anaenda kutengeneza kikosi bora zaidi, anakuja na fufuka.
Yanga alishindwa kumlipa kiasi ambacho Nabi anahitaji mpaka anakwenda kuwa mwalimu kwenye kikosi cha TP Club Mazembe.
Yanga ni timu ndogo sana. Ukizungumzia Afrika, Yanga ni timu ndogo. Unaelewa? Hatuzungumzii, unajua kuna udogo wa timu kwenye macho na kwenye masikio ya watu. Sawa? Na kuna ukubwa wa timu wa kuzaliwa. Yanga ni timu ndogo. Unaelewa? Ukizungumzia timu ndogo ambazo hazijulikani kwenye nyanja za Afrika, kwenye mpira, Yanga moja wapo. Unaona ni timu ndogo haijulikani. Unaona? Kwa hiyo haina jina. Yaani ili ujulikane lazima uwe na historia kwenye mashindano haya makubwa ya CAF. Yanga hana historia yoyote. Historia ndo anakuja kuiweka msimu, anaingia robo finali ndani ya miaka 87. Unaelewa? Anaingia robo finali kwa mara ya kwanza, in first time Yanga anaingia robo finali mashindano ya shirikisho. Loser. Unaelewa? Anaingia robo finali. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza anaenda kuitengeneza historia. Unaelewa? Ndo hapa sasa watu wanaanza kukaa na kuanza kufikiria kwamba kuna timu Tanzania inaitwa Yanga, wanaanza kuigugo na kuifuatilia. Unaelewa? Lakini before, kabla ya hapo watu wanaijua Simba kutoka Tanzania. Unaelewa? Wanaijua Mazembe kutoka Kongo, wanaijua FC Vita. Unaelewa? Yanga hata na ile timu ya Kenya pale inaitwa Gor Mahia ina jina. Unaelewa? Kwa hiyo kocha yoyote hawezi kukataa kwenda kuifundisha Mazembe. Sikiliza nikwambie kitu ambacho hujui. Trésor Mputu, mchezaji wa Kongo huyu, unaelewa? Alikuwa anachezea TP Mazembe, alikuwa anatakiwa na Arsenal. Arsenal. Ya yule kocha anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Arsene Wenger, anatakiwa. Sawa? Lakini Katumbi alimzuia pale. Kule unaenda kufuata nini? Unaenda kufuata hela. Mshahara shilingi ngapi huu mimi nakupa hapa? Trésor Mputu akwenda Arsenal. Alibaki pale Kongo na mpaka kastaafu. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo kila mchezaji anahitajika. Samatta aliondoka baada ya kusema sasa imefika mwisho. Lakini Samatta alikuwa anataka kuondoka muda mrefu. Katumbi alikuwa anamuongeza tu mzigo. Ukitaka kuondoka unaenda wapi huko? Utapata shilingi ngapi? Kaa. Mpaka dakika ya mwisho Samatta akasema mimi siangalii kwamba naenda kufanya nini. Unaelewa? Mimi ninachoangalia ni CV yangu kuitenga kwamba nilikuwa hapa Mazembe, nimefanya hiki, nataka niende huku. Samatta akaondoka. Unaelewa? Kwa hiyo timu kama Mazembe ikimtaka kocha yoyote, mchezaji yoyote ndani ya hii Afrika, hususani hapa kwetu Tanzania, hauwezi mtu akabaki. Unaelewa? Sio hapo, yani aje hata Simba pale bwana, mimi namtaka kocha sasa hivi Robertinho. Robertinho mwenyewe lazima apagawe. Mazembe ni timu kubwa. Yaani wasione kwamba wale wameifunga funga hapo wakaichukulia oya oya. Mazembe ni timu kubwa, ina CV kubwa, ina jina kubwa, imejijenga. Timu ina ndege mbili binafsi. Unaelewa? Sasa Afrika nani? Labda ni Al Ahly wana uwezo huo. Kwa hiyo kwenye vikombe vile vikubwa vile vya CAF Champions League, Mazembe wa pili ndani ya Afrika. Sasa wewe unaachaje kuwa mkubwa? Yaani Al Ahly afu yeye wa pili. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ni mazungumzo ya kimichezo. Tumeongea mengi eh. Nyamisimba ametoa mtazamo wake. Kama kuna sehemu ambayo amekukwaza, mimi namwombea radhi, msamehe, ni huo ni mtazamo wake. Lakini na wewe kama kuna sehemu ambayo unahisi ameongea vizuri zaidi, usiache kuweka comment yako kwa chini hapo, tuambie kipi ambacho amekukosha kwenye hiki ambacho tumekizungumza. Tunapatikana sehemu kubwa tatu: TikTok tufuate kwa jina la Nyundo TV, Instagram tufuate kwa jina la Nyundo TV, sambamba na YouTube Nyundo TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Thanks for watching.